Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za uhakika na za kuaminika. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media, lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia jina la Real TV underscore online, lakini Twitter pia tunatumia jina la @RealTV. Kwa hivyo unaweza ukatufollow huko, lakini Facebook pia tuna page pale ambayo inajulikana kwa jina la Real Media. Unaweza ukatufollow moja kwa moja, taarifa hizo unazipata. Leo tuko tunaangazia Simba Sport Club au unaweza ukaita wana Msimbazi. Kuna nini huko? Taarifa za awali zinaeleza kwamba Simba Sport Club kuvunja benchi la ufundi kabla ya michuano ya CAF Champions League. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa mabosi wa Simba wameanza kufumua benchi hilo kwa kumtoa aliyekuwa kocha msaidizi Selemani Matola kwa kumpa kazi ya kuwa mkurugenzi wa ufundi wa soka la vijana na wanawake. Baada ya hapo watahamia kwa meneja Patrick Ndikumana ambaye anatarajiwa kuhamishiwa kwenye kikosi cha timu ya vijana ama Simba B kama ilivyowahi kufanyika kazi alivyofanya kufanya kazi miaka 10 iliyopita na kuibua vipaji huku vinavyotamba kwa sasa nchini. Taarifa hizo zinasema kuwa nafasi ya Ndikumana inachukuliwa kuzibwa na mratibu wa sasa wa timu hiyo Abasi Ali Selemani aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo kabla ya kubadilisha na meneja huyo wa sasa. Chanzo ni Mwanaspoti. Kwa hivyo benchi la ufundi kwa maana kwamba makocha wasaidizi hapa haimuhusu kocha mkuu Robertinho ambaye raia Brazil anakinoa kikosi hicho, lakini pia na Juma Mgunda. Hiyo ndo taarifa rasmi. Tukutane wakati.